Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia hapa pa Maximum TV. Na leo niko nyumbani kwa kina bibi, nimekuja kupata majibu ya vipimo vyake, maana tulimwambia tusubiri baadhi ya mwezi mmoja ukiisha tutaenda tena hospitalini, mradi tu waweze kutupa jibu na tuweze kujua tena nini ambacho kinamsibu. Na leo nimekuja nyumbani hapa, nilipigiwa simu kuambiwa majibu ya bibi, lakini nikasema yanahuzunisha kidogo, lakini sasa nikasema nije hapa nyumbani mradi tu niweze kupata taarifa zaidi ambazo zinamhusu bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba, habari gani?
Salama, vipi hali?
Hali yangu nashukuru kidogo kidogo. Jicho la huku nilivyoenda hospitali kunipima, ameniambia jicho la huku halina nguvu sana.
Halina nguvu.
Lakini huku kidogo mwangaza naona, au sio? Nashukuru.
Bwana amekwambia jicho la upande wa kushoto
Halina kazi.
halina kazi.
Lakini kulia ishara Mungu ataleta heri, ila kunatakiwa madawa inunuliwe au ipaka mingine ya kutia kwenye macho, mingine ya kula, au sio?
Lakini
Nilipata, alhamdulillah, kalete hizo dawa. Nashukuru.
na dawa umeletewa.
Nimeletewa.
Ulivyoenda juzi kupima ile, unapakumbuka kule ulipoenda kote?
Kule nilivyokwenda kweli dawa kule hela haikutosha. Nimerudi. Kurudi ndo zimenunuliwa hapa sasa, ndo zimeletwa.
Ina maana zile dawa ambazo umenunuliwa wewe hapo mpaka leo umeambiwa hivi zitakusaidia utaweza kuona, kwa hahitaji operation aina yoyote.
Jambo hilo bado sijaambiwa, ila tu naambiwa tuendelee na madawa afuta kitizame, manake nini pressure. Ndio hilo inaharibu macho.
Inaharibu macho. Kwa pressure ndio umeambiwa inaharibu macho.
Na yeye saa nyingine roho yangu hata nikakaa hapa, saa nyingine fahamu zinanipotea. Hata nikaingia ndani naona hata napotelewa kabisa.
Nafahamu.
Nafahamu kabisa. Hata chooni sielewi.
Kwa nini hiyo? Au unawaza sana bibi? Hebu niambie unawaza nini?
Mawazo hapana. Mawazo ndiyo utakuwa naye, manake lazima mtu nauguliwa kama vile. Lakini menginewe basi namwachia Mungu, tunasema Mungu mwenyewe atanisaidia.
Au uzee, yani macho ya uzee, maana nasikia kuna umri fulani ukifikisha nayo macho pia nayo yanachoka kuona.
Kuna na mamangu ndogo mimi simpati kuzaliwa wala nini, lakini huyo hapo anaona mpaka leo kuliko mimi.
Anaona mpaka leo hii. Kwa ina maana kwambia jicho la upande wa kushoto sasa hivi halifanyi kazi kabisa.
Alifanyi kazi, kasema anaambia mpaka ila tu nikesha kula afu tena niende akapime tena.
Na mmeambiwa mkae kwa muda gani mtumie hizo dawa?
Kwa miezi miwili.
Miezi miwili. Kwa ndani ya miezi miwili utaenda tena kuangalia afya yako ili mradi ujue nini kinaendelea.
Niendelee na pressure.
Vipi zile dawa za kwanza umezitumia mwezi mzima, kuna nafuu wote uliuona?
Zile dawa nilitumia mwezi nzima, lakini nimeona nafuu. Ale macho uzito ulikuwa hamna, au sio? Alafu tena na kuwasha, kama unawasha sana, lakini kwa hivi sasa dawa zile baada ya kutumia kuwasha ilikuwa sio sana.
Kwa ina maana sasa hivi kuwasha uoni kabisa
Nawasha lakini sio kama vile nilivyokuwa sana, kama zamani, tofauti.
kama zamani. Haya bwana. Sawa, pitia huko. Unasema? Unashukuru?
Nashukuru kunifanyia hiyo mpaka naona hivi sasa.
Lakini sasa hivi ipi kuona kwako? Mimi unaniona vizuri hapo?
Na kuona lakini kwa sura sioni, kwa kusema ukweli.
Unaona tu labda hata nguo hizi.
Lakini kwa sura sioni.
Hizi dawa mpya ushaanza kutumia ulizoletewa sasa hivi?
Nilitumia kwa
Na siku ya ngapi leo unaanza kutumia?
siku ngapi leo? Ya tatu? Ya
Siku ya pili. Ndio hivi hapa. Mtazamaji wa Maximum TV, hizi ndo box ambazo amepewa bibi yetu atumie. Hizi box ziko tatu hizi box. Hizi anazitumiaje bibi? Mara tatu. Mara tatu. Okay, hizi ndo dawa zote ambazo amepewa yeye. Okay, hizi ziko tatu. Na hizi za machoni. Hizi ni kama zile za mara kwanza, lakini amebadilishiwa nyingine. Na hizi anawekaje kwa siku?
Hiyo anaweka usiku tu, hizi anaweka asubuhi na jioni.
Basi tumshukuru tu Mungu mradi amepata dawa, kwa sababu lengo letu kubwa sana ni mradi tu apate dawa.
Washukuru watu wote ambao walikuwa wamesimama na wewe kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi umeenda kupata dawa. Tusikizie tena ndani ya miezi miwili tujue jibu lake tutapewa nini. Unaweza tukaona kabisa sasa hivi tukawa sasa tunatembea wenyewe au vipi?
Ndio.
Washukuru watu wote ambao wamesimama na wewe.
Wote walinisimamia na kunipa huduma. Mimi nashukuru sana. Tena nashukuru sana. Hao sio.
Haya, sawa basi, ngoja nikuache. Ngoja nikuache hapa uendelee na mambo yako mengine. Nimekuta umekaa hapa, ulikuwa unaongea na simu. Unafarijika sana ukiwa unaongea na watu eh?
Wajukuu
Naga sana watu waje kutembelea nyumbani.
Unguja ile. Mtu wa Unguja yule.
Ushakendaga Zanzibar?
Mimi nimekwenda.
Ushaendaga?
Nimekwenda Unguja, nimekwenda.
Na umeshawahi kukaa hata au?
Nilikwenda tu kwa mara moja wakati wa kazi zetu za kindani hichi, kazi za ndani. Dubai yote nimefika.
Kumbe ulikuwa unafanyaga zamani?
Nimetembea sana baharini ile, nimepanda ndege, nimepanda. Sasa nanicheka.
Kumbe umeaso. Kumbe umeaso sana bibi yangu.
Wewe acha tukana kanaambiwa mimi kama Mwarabu, kumbe hapana.
Lakini kile Kiarabu unakijua kidogo au kimepotea sasa hivi?
Hapana.
Ni muda sana.
Kiswahili tu basi.
Ni kitu gani siku ya kwanza unapanda ile ndege, nini ulijisikia kwenye moyo wako?
Kule nilipanda baada ya kusafiri, manake kuna madirisha yale huwezi hawafunguki yale. Unaenda karibu kufika stesheni, ina maana airport. Anasemaje? Karibu wanoni wasafiri, mjitayarishe kujifunga mikanda. Basi ndio manake inanyanyuka ile.
Ile inanyanyuka sasa ndege ile.
Taimu za kuteremka vile vile.
Na kule ulivyoenda kule ulikuwa unaishi vizuri tu, maisha yako yakaenda vizuri.
Nimeishi vizuri, nilikaa kama siku mwezi mmoja tu, sikukaa sana hapo.
Kukaa sana. Kauli zako Tanzania.
Nilikwenda tu na mabosi zangu, nimerudi basi nashukuru.
Kikubwa na kumwomba Mungu uko hai mpaka leo hii. Ehe, ndio cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ukisahau kwenye maisha yako sana wewe?
Mimi kitu gani sasa? Kitu gani sasa?
Yaani ni kitu gani ukikikumbuka kwa unasema hiki kitu siwezi kukisahau kwenye maisha yangu?
Lazima nakumbuka kama vile kama hivyo nimepotelewa, basi ndo nini yangu tu kukumbuka.
Ah, kwa macho. Hicho ndo ambacho huwezi kusahau, kupotelewa na macho macho.
Inaniumiza roho kabisa bwana mjukuu wangu.
Ndio unachokumbuka. Ni siku gani ambayo ulifurahi sana? Kitu gani ulifanywa mpaka siku ukasema nimefurahi sana?
Kwenda hospitali, ni siku hiyo nilifurahi kwenda hospitali.
Kwenda hospitali.
Nimefurahi sana mpaka kunisimamia na kupata matibabu. Mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Haya bwana. Ngoja nikuache. Kumbe bibi yangu umekwea pipa bwana. Na ulipanda kabisa na ndege. Hata sikupata hizo story jamani kwamba bibi kumbe ulikwea pipa kabisa na ukapanda na ndege. Hongera bwana, ni moja pia za utafutaji kwenda kupambana kutafuta maisha. Haya bwana bibi, ngoja nikuache sawa? Haya bwana, ushinde salama.
Nakuombea heri.
Ehe, mimi amina.
Nakuombea heri vile vile. Nashukuru.
Mungu abariki.
Mungu abariki sana.
Nipate mke mwema au nikoe wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe ndo nasikuruhusu hata kidogo.
Kwa nini?
Si mume wangu bwana.
Ehe. Uruhusu nichukue mke mwingine?
Hai. Alafu itakuwa matatizo, lakini haya nishakuruhusu.
Si mke wa pili ambaye anakusaidia saidia atakushika mikono au atakunyanyasa?
Ataninyanyasa.
Atakunyanyasa.
Lakini nisharuhusu. Hamna tabu.
Hamna taabu. Si suna.
Sunna hii.
Haya. Mtazamaji wa Maximum TV, nilikuwa nafanya utani kidogo na bibi yangu hapa, lakini namshukuru Mungu yuko salama, ameenda hospitalini, amepimwa na ameambiwa jicho lake la upande wa kushoto kidogo limeshindikana kwa sababu ya pressure ilizidi sana, lakini la upande wa kulia lina uwezekano wa kuja kuona tena. Lakini nakusiwe mtazamaji wa Maximum TV, endelea kufuatilia Maximum TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hongereni kwa watu wote ambao mnashirikiana na bibi huyu au mnashirikiana na hii familia kuisupport kwa jambo lolote lile. Nawapa hongera sana, nawapa hongera sana ndugu zangu wale ambao mlikuwa mnanitafuta kwa muda wote, kwa saa yote, kwa ajili tu ya kuishughulikia hii familia. Asanteni na endeleeni sana kuishughulikia hii familia, na hakika tutaona matumaini yake yale mbele. Kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kuisupport hii familia, endelea kuisupport kwa chochote kile. Mimi naitwa Fabian Saka, until the next time.